Waitama, katibu mkuu wa baraza letu la vijana, ndugu yangu katibu wetu wa kanda ya Pwani, viongozi wote mliopo meza kuu na wananchi na viongozi mliopo hapa, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana, tunapenda kujiita vijana wajanja wa Chadema Taifa. Makofi yenu yanathibitisha kwamba na nyie mnaunga mkono kwamba vijana wa Chadema ni vijana wajanja. Kwa tunashukuru sana kwa kutuona hivi. Sijawahi kufika Kibaha kwa maana ya kuja kufanya shughuli za chama, lakini nilipofika leo kuna mazingira yamenipokea. Nikawa na tafakari hayo mazingira na hayo matukio yaliyotokea kwamba maana yake nini. Wakati na tafakari nikaelewa jambo moja. Mtu akiwa ameshika panga ni adui yako anakufukuza, ukikimbia maana yake yeye ndo anayekufukuza. Unakimbia kwa sababu ya hilo panga na wewe ambaye anakufukuzia. Sasa nimeshangaa sana kwamba kizimba kina shida gani? Yaani kuzindua kizimba. Yaani kizimba kinakufanyaje ukimbie? Yaani unakimbiaje kwenda kuzuia kizimba kisizinduliwe? Conclusion ya tafakari yangu ikawa ni kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, waovu hukimbia hata wasipofuatwa au kukimbizwa na mtu, lakini wenye haki huwa ni majasiri kama simba. Kwa hiyo niliona nianze hivyo niwaambie watu wa Kibaha kwamba msishangae shangae na hao watu ambao wanakimbizwa mpaka na vizimba. Haya mambo yalishasemwa mpaka kwenye maandiko matakatifu. Ukiwa muovu utakimbizwa tu na jambo ambalo hata halipaswi kukukimbizwa. Hata asipokuwepo mtu wa kukukimbiza utakimbia tu. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongezeni watu wa Kibaha kwa kuwa majasiri kama simba. Pamoja na kukimbizwa kote, nyie mmejitambua nini kimewaleteni leo, shughuli zenu ni nini, hamjashituka na lolote. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Jambo la pili, kumekuwa kuna mjadala mwingi sana kuhusiana na kwa nini Chadema tunadai katiba mpya. Na nafikiri pia hata humu miongoni mwetu wanaweza wakawepo watu ambao hawajui kwa nini tunadai katiba mpya. Sasa yupo kiongozi alisimama hapa akaizungumzia ibara ya 8 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kifupi tu inasema mambo makubwa mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza inasema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Yaani nyie au sisi au Watanzania ndio mabosi wa kila mtu. Sio rais kama kweli rais yupo, sio waziri mkuu kama yupo, sio yoyote. Yoyote anayejiita kiongozi wa umma bosi wake ni mwananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ibara ya 8 ya katiba ya Tanzania inasema lengo la serikali ni ustawi wa wananchi. Maisha ya wananchi, wanakula nini, wanafanya nini, barabara, afya, elimu, ustawi wenu ndio linapaswa kuwa lengo kuu la serikali. Sasa kwa nini Chadema tunataka katiba mpya? Na kwa wasiojua, hiki chama toka kinaanzishwa, wakati nimekaa hapa nilikuwa namuuliza katibu mkuu, najua mwaka 92 na 93 wakati chama chetu kinaanzishwa hakuwepo, lakini nimemuuliza makusudi kwa sababu najua miongoni mwa tabia ya viongozi wa chama hiki na wanachama wa chama hiki ni wafuatiliaji wazuri wa mambo. Wanajua hata mambo ambayo yaliwahi kuwepo yakatokea kipindi ambacho hatujazaliwa.
Sasa nikamuuliza kwamba kwani hii ibara ya 8 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomfanya Mtanzania kuwa yeye ndo bosi kwenye taifa letu, kwamba mamlaka yote msingi wake ni wananchi. Sisi kwa mara ya kwanza kama chama jambo hili tulilitambua lini na tulilizungumza lini? Akaniambia toka chama kinaundwa kwenye katiba yetu ya kwanza kabisa ya chama mwaka 92 93. Ukisoma katiba ya sasa, maneno yaliyopo sasa yalikuwepo toka Chadema inaanza imeundwa. Na nitawasomeni ibara ya 4, ibara ndogo ya kwanza 4 inazungumza kuhusu mamlaka ya umma, mamlaka ya Watanzania kwenye taifa. Ibara hiyo inasema madhumuni ya chama. Nimewambieni haya mambo yalisemwa na Chadema toka kipindi hicho chama kinaanzishwa, kwamba madhumuni ya chama itakuwa ni pamoja na kuendeleza na kudumisha demokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi, kwa kutambua haki za wengi katika maamuzi, kwamba wengi washinde, na pia kutambua haki za wachache kusikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru, sambamba na kukubali ushindani huru wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Yaani kwa maneno mengine, Chadema ilianzishwa, jukumu lake miongoni mwa madhumuni makubwa ya chama yalikuwa ni kudai katiba mpya. Kwa hiyo ukiona leo Chadema inadai katiba mpya, maana yake malengo na madhumuni ya chama yalikuwa ni kuhakikisha wananchi wawe na mamlaka ya kubadilisha chochote. Sasa mambo haya baadaye chama chetu kilikuja kuyaelezea vizuri mwaka 2003 2004 kwenye sura ya 3 ya katiba ya chama, kwenye falsafa ya chama ya nguvu ya umma, pamoja na mambo mengi ambayo Chadema imeelezea katika falsafa yetu ya nguvu ya umma. Na waambieni haya kuwaonesha namna ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosadifu imani ya Chadema, falsafa ya Chadema na nini maana ya chama chetu. Sasa ukisoma sura ya 3 kwa haraka haraka tu, kwa kifupi nitawasomeni ibara tatu. Ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza 5 inasema hivi: Chadema inaamini kuwa mifumo na miundo ya utawala wa nchi yetu haupo kwa ajili ya kuutumikia umma. Yaani kwa maneno mengine, katibu mkuu, nafikiri nitakuwa sahihi, siku Chadema ikiingia madarakani na siku tukipata katiba mpya au tukipata mifumo tofauti na hii tulionayo, miongoni mwa kazi tutakayokuwa nayo siku inayofuata ni kufanya mabadiliko ya katiba ya chama chetu. Kwa sababu ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza 5 inasema Chadema inaamini kuwa mifumo na miundo ya utawala wa nchi yetu haupo kwa ajili ya kuutumikia umma, bali umma ndio huzitumikia serikali hizo ambazo ni mali ya watu wachache wanaopoka nguvu ya umma. Sambamba na hilo, umma wa Watanzania umekuwa hauna mamlaka ya mwisho ya kuhoji maamuzi ya serikali yanayowaathiri watu, na hivyo kujikuta hauna mamlaka juu ya rasilimali, sheria, utawala na uendeshaji wa nchi. Aidha, katiba ya nchi imekuwa miliki ya serikali kwa kutumia bunge ambalo linatawaliwa na mawazo kongwe ya ukiritimba wa enzi za mfumo wa chama kimoja. Hamasisha, kuwaelimisha, kuwashawishi na kuwaandaa Watanzania wachukue hatua ya kumiliki, kuitawala, kuilinda na kuifaidi nchi yao, tofauti na kipindi cha miaka mingi chini ya mfumo wa chama kimoja cha siasa na miaka 18 ya mwanzo ya mfumo wa vyama vingi. Na ibara ya mwisho ni ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza 8 inasema hivyo basi, falsafa ya nguvu na mamlaka ya umma Uongozi maana yake ni uongozi unaoweza kumilikiwa. Maana yake falsafa yetu ya nguvu ya umma, maana yake ni kwamba tuwe na uongozi unaoweza kumilikiwa na wananchi, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma kwa kutumia vyombo vilivyopatikana kwa utashi wa wengi kupitia chaguzi huru na za haki. Ujumbe wangu ni nini kwenu watu wa Kibaha, kwa vijana wa Tanzania, ni kwamba mapambano ya kudai katiba mpya, nilimsikia kijana mmoja wa CCM anasema Chadema tumedandia ajenda ya katiba mpya, ni ajenda ya kwao Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chadema tumedandia ajenda yao. Sasa ni ruhusa kumsamehe mtu kama mtu hajui jambo, ni mjinga. Jukumu letu ni kumwelimisha na kumfahamisha mambo yakoje. Ajenda ya katiba mpya kwa Chadema ni msingi wa chama, na huko nyuma chama chetu ni kama kilichelewa kuihubiri ajenda hii na kuifanya iwe kipaumbele na kuachana na mambo mengine yoyote. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waasisi wa chama chetu, kuwashukuru sana viongozi mbalimbali wa chama chetu ambao miaka yote mmelinda hadhi ya chama hiki. Ndiyo maana hadi leo tumekuja Kibaha, tumekutana na viongozi wa chama kwa wingi huu mliopo, ni kwa sababu chama hiki kimeendelea kuishi falsafa hii ya nguvu ya umma. Kama tusingeiishi falsafa hii ya nguvu ya umma, chama chetu kisingekuwa na ushawishi wowote kwa Watanzania. Watanzania wasingeweza kusimama na Chadema, na pengine Chadema ingesha kufa kama ambavyo CCM huwa wanatamani. Lakini CCM haijafa kwa sababu wanachadema mmesimama na matakwa ya umma siku zote. Na niwaombeni viongozi na vijana wa Chadema, hii falsafa ya nguvu ya umma isiwe kwa mambo ya nje ya chama, iwe hata ndani ya chama, kwenye jambo lolote, hata ndani ya chama ambalo tunahisi, tunaamini kwamba ni maslahi ya umma, tuwe tayari kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu za ndani ya chama kutofautiana hata wenyewe, kwa sababu tusipoweza kutofautiana, tusipoweza kupingana kwenye jambo ambalo lina maslahi ya umma, siku moja Watanzania watatugeuka na watakikataa chama chetu. Sisi vijana wa Chadema, liwake jua inyeshe mvua, kwenye jambo litakalokuwa linahusiana na maslahi ya umma, iwe ndani ya chama iwe nje ya chama, hatutakuja kukubali kuwa kinyume na msingi na falsafa ya chama chetu. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu, naomba nitumie fursa hii, jukwaa hili la huu mkutano maalum wa jimbo la Kibaha, kutoa taarifa na kusema jambo moja. Tumepata taarifa kwamba kuna vikao vinaendelea mahali vimeandaliwa na kitu kinachoitwa Wizara ya Vijana kwenye taifa letu. Sisi BAVICHA hatuitambui hiyo wizara, hatuijui, kwa sababu tunaamini ni propaganda. Changamoto za vijana wa taifa hili haziwezi kutatuliwa na kitu kinachoitwa Wizara ya Vijana kwenye taifa hili. Sasa tumepata taarifa kwamba kuna vikao vimekaliwa, vimeandaliwa na hicho kinachoitwa Wizara ya Vijana, na wamekusanya youth wing, jumuiya, mabaraza na taasisi mbalimbali za vijana kwenye vyama mbalimbali vya siasa na maeneo mengine. Wamewaitisha kwenda kujadili na kupokea maoni yao ili kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya sheria namba 12 ya mwaka 2015 inaitwa sheria ya Baraza la Vijana la Taifa. Kwanza hiki ni kituko, kwa sababu sheria hii toka iundwe, sheria ya Baraza la Vijana mwaka 2015, sheria hii haijawahi kuanza kutumika, kwa sababu sheria ile inasema ili sheria ya Baraza la Vijana itumike ni lazima kuundwe kanuni mahususi zitakazowezesha Kuanza kutumika kwa sheria ile, na wakuziunda hizo kanuni ni waziri husika. Huyo waziri hajawahi kuziunda hizo kanuni. Sasa leo wameitana na sijui wametumia kigezo gani cha kutualika BAVICHA. Nafikiri walijua kwamba wangetualika BAVICHA tungewaambia tutoleeni ujinga wenu. Tungewaambia hivyo kwa sababu tunajua unaifanyaje marekebisho sheria ambayo haijawahi kuanza kutumika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, msingi wa matatizo na changamoto za vijana kwenye taifa hili ni mifumo mibovu ya utawala wa nchi hii. Huo ndio msingi wa matatizo ya vijana. Sasa hata kama zingetungwa kanuni za Baraza la Vijana mwaka 2015 na zikaanza kutumika, hakuna chochote ambacho kingeweza kufanyika kwenye taifa hili, kwa sababu kuwa na baraza la vijana ambalo wewe utaliona ni imara, halafu kwenye taifa hilo mifumo yake ni mibovu, ni sawasawa na ukawa na nguo nzuri halafu iko wazi kwenye sehemu nyeti, mbele na nyuma, yani iko wazi, watu wanaona utupu wako. Ndiyo maana yake. Yaani ni sawasawa kuwa na baraza la vijana unaoliona la maana chini ya mifumo hii na katiba hii tulionayo, ni sawasawa na kuwa na mkokoteni ukautanguliza mbele, halafu punda au farasi wakawa nyuma, ukategemea huo mkokoteni utamvuta punda kwenda mbele. Sasa msimamo wa BAVICHA na ajenda yetu leo na hata milele, tuwe tumelala tuwe tumesimama, ajenda yetu kwa sasa, jambo pekee BAVICHA tutalisimamia na tutalihubiri ndani ya taifa hili. Mambo makubwa kwa sasa ni mawili. Jambo la kwanza ni free Tundu Lissu, kwa sababu sisi BAVICHA Tundu Lissu kwetu ni askari aliyoko mstari wa mbele anayeongoza mapambano ya mageuzi kwenye taifa letu. Kwa kumpigania Lissu, kutaka Lissu aachiwe, ni sawasawa na kusema unapigania katiba mpya. Hilo ni jambo la kwanza. Hiyo ndio ajenda yetu ya kwanza BAVICHA. Ajenda yetu ya pili ni katiba mpya. Yaani katiba mpya sisi BAVICHA na vijana wa Chadema tutaidai kama ambavyo ipo kwenye katiba ya chama, tutaidai na tutakuja kuacha kuidai au tutashughulika na mambo mengine siku itakapokuwa imepatikana. Isipopatikana tutaipambania kwa njia yoyote, liwake jua inyeshe mvua. Mambo mawili kwa haraka haraka ya mwisho. Jambo la kwanza, yupo kiongozi hapa ameuliza kuhusu kesi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wetu wa BAVICHA mkoa wa Pwani, anaitwa Mohamed Issa. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakili ambaye alikuwa assigned kumwakilisha Mohamed Issa na chama alikuwa ni wakili anaitwa Jeremia Mtobesya, wakili ambaye mimi nafanya naye kazi ofisi moja. Kwa hiyo mimi pia nilipata bahati ya kushiriki kwenye kesi ya Mohamed Issa, kwa hiyo nafahamu ABC kidogo za kuhusu Mohamed Issa. Kesi ya Mohamed Issa ilishaisha kwa sababu kutokana na yeye kukaa magereza kwa muda mrefu, zaidi ya karibia miaka 6-7. Sasa aliamua yeye binafsi, na kwa sababu kulikuwa kuna ucheleweshwaji wa kesi ile, Mohamed Issa aliamua kufanya kitu kinachoitwa plea bargain, kukubali kosa kwa sababu ameshakaa muda mrefu, kukubali kosa, na kwa mujibu wa taratibu za kisheria ukikiri kosa hasa makosa ya uhujumu uchumi, basi huwa kuna punguzo la adhabu kwa muhusika ambaye amekiri kosa hilo. Sasa baada ya yeye kukiri kosa ambalo alikuwa anashtakiwa nalo, na kwa sababu alishaona namna ambavyo watawala wanaitumia kesi yake kumpotezea muda na ameshakaa muda mrefu, akasema kuliko kukaa jela yeye mwenyewe bila kushauriwa na mtu yoyote. Sisi mawakili tulikuwa tunatamani kesi ile tuisikilize mahakamani ifike mwisho, haki itendeke, lakini hawa watawala hawajawahi kukubali kesi ile isikilizwe na kufika mwisho.
Sasa Mohamed Issa akaamua kukiri kwamba kukiri kosa, na kwa sababu adhabu ya kosa ambalo alikuwa anashtakiwa nalo ni kifungo kisichopungua miaka 20. Sasa kwa vile alikuwa amekiri kosa, mahakama ikawa imempa adhabu ya kifungo cha miaka 12. Sasa kutokana na alikwisha kukaa tayari miaka 6 jela, kwa hiyo katika miaka 12 aliyokuwa amehukumiwa, ukitoa miaka 6 ambayo tayari ameshatumikiwa, akawa amebakiwa na miaka mingine 6 ya kutumikia gerezani. Na kwa namna ambavyo kwa taratibu za kimagereza za kufanya calculation ya kutumikia kifungo, kwa miaka 6 ambayo alikuwa amehukumiwa mwaka jana, maana yake Mohamed Issa atakaa gerezani kutoka mwaka jana miaka isiyopungua 4 5. Kwa hiyo hatatumikia miaka 6, lakini atatumikia miaka kama 4 hivi na miezi kadhaa au 5, kama hakutakuwa na msamaha mwingine wowote wa mamlaka zingine. Kwa hiyo kuhusu swala la Mohamed Issa, nafikiri taarifa rasmi kwa sasa inaweza kuwa ni hiyo, lakini ambacho mimi nimejifunza kwake na nimekifurahia kwake ni kwamba katika kipindi chote ambacho amekaa huko ndani, Mohamed Issa hajawahi kukata tamaa ya mapambano. Siku zote tukikutana anasema, kamanda, mimi nasoma magazeti nafuatilia, endeleeni na mapambano. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ipo siku tutakuwa na Mohamed Issa mtaani na tutaendelea na mapambano haya. Jambo la mwisho niwatieni tu moyo kuhusiana na kinachoendelea na anachoendelea kufanyiwa mwenyekiti wetu wa chama. Lolote linalotokea huku duniani sio jambo jipya. Sisi Wakristo tunaamini, na nafikiri hata wenzetu Waislamu wanaamini jambo hili, kwamba hakuna jipya chini ya jua. Chochote unachokiona kihistoria kimewahi kutokea mahala. Sasa Afrika ya Kusini waliwahi kuwa na waziri mkuu wao mmoja kipindi cha makaburu, anaitwa Peter Willem Botha. Yeye alikuwa waziri mkuu wa Afrika Kusini kwenye utawala wa kikaburu kati ya mwaka 1978 mpaka 1984. Sasa Botha alisema maneno yafuatayo kipindi kile Nelson Mandela anashikiliwa gerezani kule Robben Island. Peter Botha alisema maneno yafuatayo. Alikuwa anawaambia makaburu wenzake. Aliyasema kwa Kiingereza, mimi nitasema kwa Kiswahili. Alikuwa anawaambia hivi, aliwaambia hivi: ni heri tukamwachia Nelson Mandela kutoka kifungoni, kwa sababu kadri tunavyomng'ang'ania na kumweka gerezani muda mrefu, ndivyo anavyogeuka kwa watu wengi kuwa kama nusu Mungu. Ni maneno ya Peter Willem Botha kwa makaburu wenzake. Kadri tunavyomng'ang'ania na kumweka gerezani muda mrefu, ndivyo anageuka kwa watu wengi kuwa kama nusu Mungu. Atakuwa ishara, tukiendelea kumshikilia, atakuwa ishara ya ujasiri ndani ya taifa hili, kwa maana ya South Africa. Atakuwa ni kielelezo cha upinzani, atakuwa kielelezo cha uvumilivu na utu wa kipekee. Nelson Mandela huyo atakuwa kielelezo cha uvumilivu na utu wa kipekee. Watu watamuona ni binadamu wa mfano. Watu watamuona Nelson Mandela, tukiendelea kumshikilia, kwamba ni binadamu wa mfano sana. Hasa hasa watu watakaomuona hivyo ni vijana, ndio watamuona hivyo, kwa sababu kwa kawaida vijana huwapenda sana watu wa aina hiyo. Hivyo hatutafanikiwa kamwe, lakini tukimwachia huru watu wataona upande wake dhaifu. Tukimwachia huru, pengine watu wataona upande wake dhaifu. Sisi vijana wa Chadema tunasema kwamba tuna mahaba makubwa sana na Tundu Lissu. Tunampenda Tundu Lissu kwa sababu kwenye historia ya maisha yake amekuwa akisimamia ajenda za vijana, amekuwa akisimamia hatima ya taifa hili. Sisi vijana tunatamani kesho yetu ni kubwa sana, tunatamani taifa hili liendelee kuwa salama, ili na sisi kesho kama ni kufurahia keki ya taifa hili, na sisi tusiikute ikiwa ina mchanga. Tunatamani taifa hili liendelee kuwa salama kama ambavyo wazazi wetu angalau tumelikuta taifa hili Angalau halijaisha kabisa, lakini tunatamani na sisi vizazi vyetu vije vilikute taifa hili ni eneo salama la watu kuishi. Kwa hiyo Lissu ataendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwa vijana wa taifa hili, na mkidhani kumweka jela ni kumuumiza Lissu na kuwaumiza Watanzania, mnatufanya vijana wa Chadema na vijana wa Kitanzania siku Lissu akitoka jela tumsindikize Ikulu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana kwa kusikiliza. Mara baada ya kusema hayo, sasa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha katibu mkuu wetu wa chama uje uzungumze na watu wa Kibaha. Kibaha peoples! Mbona hiyo peoples ni ndogo sana? Kweli katibu mkuu atakuja kwa staili hiyo?